Baada ya kufanya vyema kabisa na kushusha kipigo kizito kwa Azam FC, Yanga Sports Club, wengi wakipenda kuwaita wananchi, wao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi yao, ambapo kuna maswali mazito watu wanaendelea kujiuliza. Je, mchezo unaofuata wa Yanga dhidi ya Vital'O FC ya nchini Burundi utakuwaje? Japo Vital'O FC tayari wao wako nchini Tanzania wakiendelea kujifua kwenye dimba la KMC, ambapo wanajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, ambao wao Yanga mara hii watakuwa wageni, licha ya kwamba mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Azam Complex, ambao kocha wao yeye bwana alikuwa akizungumza kupitia moja ya kituo cha habari hapa nchini akisema kwamba anawataka wachezaji wasiogope jina la Yanga bali watazame mchezo. Lakini kauli hii huenda ikawa inakwenda kuamsha kitu kwa Yanga, kwa sababu Yanga ni aina ya timu ambayo imekuwa ikicheza mpira mzuri hususani kwenye eneo la mashambulizi, lakini katikati pia hata kwenye eneo la kuzuia. Vital'O FC ilipocheza mchezo wake walipoalikwa nchini, kwa vile ambapo kilionekana, inaonyesha dhahiri ishara ya kwamba Yanga anakwenda kuingia kwenye mchezo huu akiwa na advantage kubwa sana. Lakini kauli hii ya mwalimu huyu huenda ikawa inaenda kuamsha hisia, huenda ikawa imekwenda kumchokoza mwalimu Gamondi, maana alichokisema yeye ni kwamba amesema kocha kwamba amewataka wachezaji wasiogope jina la Yanga bali watazame mchezo, na alisema kwamba licha ya kwamba Yanga ina jina kubwa, lakini mpira una maajabu yake. Sasa tuambie kwa namna ambavyo umeuona uwezo na Yanga hii leo wanaendelea kufanya mazoezi yao wakiendelea kujiandaa na mchezo unaofuata huo. Kwa upande wako unatumai huu mchezo utakuwa wa aina gani? Lakini Ally Kamwe alisema kwamba wao wanakwenda kucheza mchezo huu na watafuzu katika hatua inayofuata.